Na Wakenya milioni 2.3 wamefaulu kujaza fomu za kumbukumbu za malipo ya ushuru huku halmashauri ya KRA ikiwalenga watu milioni 5.7. Halmashauri ya KRA imesema idadi hiyo imeongezeka ikilinganishwa na kipindi sawia mwaka uliopita. Halmashauri hiyo vilevile inasema kuwa katika miaka ya hapo awali idadi kubwa ya Wakenya ilishindwa kujaza fomu za kumbukumbu za malipo ya ushuru na inawarai wananchi kuhakikisha wamefanya hivyo kupitia mwito wa kampeni ya uhamasisho iliyopewa jina Jijue Jibetter, ambayo inahusisha mpango wa kibinafsi na rahisi wa kujaza fomu hizo. KRA kwa ushirikiano na shirika la utangazaji nchini KBC imekuwa ikifanya kampeni ya uhamasishaji kwenye maeneo mbalimbali humu nchini. Hii leo msafara huo ulikita kambi kwenye kaunti ya Nakuru kwa siku ya pili, ikizuru maeneo ya Free Area, Kaptembwa, Njoro, Elburgon, Molo na Mau Summit. Msafara wa kampeni hiyo utaelekea Kericho hapo kesho, huku Wakenya wakipewa makataa ya hadi tarehe 30 mwezi huu wa Juni kujaza fomu hizo.
Kenya Revenue Authority, in my view, is the most consequential agency in Kenya, and our Commissioner General has been emphatic about this because we are the direct link between the people and independence of our country in terms of freeing the country from debt. We have a revenue collection target, okay, and the deficit of that revenue collection target can only be met by, we believe, can only be met by our taxpayers who come out patriotically to do their patriotic duty and pay taxes. But for the sake of this campaign, they're there to file their tax returns, and it's very, very easy. Actually, it's mandated by the law. According to laws of Kenya, you're supposed to file your return. Self-declaring what you've earned, filing it, and then also making the payments of what you filed.
Huwa unatumia nini ingine?
Mimi.